Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Ahmed Abdalla Ahmedi, ni mwenyekiti wa uokoaji, utunzaji mazingira na usalama katika eneo la Coco Beach. Nadhani swala lilokuwepo mbele yetu katika kipindi hiki cha mpito ni swala la Coco Beach kujengwa kuwa Coco Beach ya kisasa. Tumetengewa shilingi bilioni 14 na serikali kwa ajili ya kuboresha na kuifanya hii beach ya kisasa. Tamko hilo tulipewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda mwezi mmoja uliopita, na hata jana alikuja Ben Site, ni meya wa Kinondoni, naye akitupa taarifa kwamba eneo hili linajengwa na sisi tunahitajika kuondoka. Sisi kama wadau wa kimaendeleo na shughuli zetu tunafanya hapa, tumelipokea na tumelikubali, kwa sababu swala linalofanyika hapa ni swala la kimaendeleo, na kama tunapokwenda nchi yetu inakwenda katika uchumi wa kati. Uchumi wa kati ni uchumi wa viwanda, lakini ndani yake ni uchumi wa kitalii. Eneo la Coco Beach ni eneo la kitalii. Kwa hiyo kwa maana mazingira haya yaliokuwepo sasa sio mazingira rafiki. Kwa hiyo ni lazima liboreshwe na liwe la kisasa. Lakini na sisi tumepewa mwezi mmoja na nusu tuondoke hapa Coco Beach, na tumepangiwa maeneo mengine ambayo tutakuwepo mpaka ujenzi utakapokamilika, na ujenzi huu wametuambia utakamilika ni miezi 6 tu. Kwa hiyo hii tamko la serikali tumelipokea na pia tumefurahi kuonesha sasa kodi za walipa kodi za nchi zinafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kasi hii, tunamhakikishia sisi wana Coco Beach au Mabichi Boy pamoja na wote kwa hapa tunamuunga mkono juhudi zake, na tunamwambia 2020 wala asiwe na matatizo, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha nchi inakwenda mbele.
Katika ndege leo nao wamepata amani kwa sababu ya rais huyu. Hata tembo ana amani na meno yake. Sasa kama huyu rais anawajali wanyonge, leo umati huu unauona, hawa ni watu wa riziki zao zinatokana na hapa. Lakini unapomwambia mtu tunajenga, tunafunga Coco Beach yote, hakuna plani B, hii ni hatari. Kwa hiyo tunasema, mimi kwa niaba namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, na nashukuru kwamba kazi anayoifanya sisi tunamuunga mkono, na ninasema 2020 baba asiwe na matatizo, kura zote zitakuwa kwake, kwa maana sisi tunachotaka maendeleo. Hata watu wanaingia katika upinzani kwa sababu ya maendeleo. Sasa kama leo anadhibiti mafisadi, pesa zinafanya kazi, mabarabara yanajengwa, standard gauge inajengwa, vitu vizuri anafanya katika taifa hili, tunataka nini sisi zaidi ya Magufuli? Kwa hiyo mimi nachosema, nimefurahi kwa niaba ya wenzangu, rais huyu ametujali, na sasa hivi na imani sisi tutabaki Coco Beach kwa plani B. Hatusemi kwamba wasijenge, lakini katika ujenzi wao watuambie sisi tuko wapi, kwa sababu sisi tunafanya kazi kubwa hapa. Tuna kazi ya uokoaji, nyinyi mashahidi. Coco Beach sasa hivi ni story, kufa watu. Zamani tulikuwa tunaongopeana kuna papa. Mimi nimebahatika, nimezaliwa Mafia. Mafia ni muungano wa visiwa vinane, tunapata ile Mafia. Lakini katika iko Mafia yenyewe nimezaliwa katika kisiwa kinaitwa Bwejuu, ni kisiwa kidogo ndani ya Mafia. Kwa hiyo sisi ni wataalamu wa mambo ya maji, kwa sababu tukizaliwa adui yetu mkubwa ni maji, kama Mfalestina anaambia adui yake Mwisraeli. Kwa hiyo lazima tuwe na maji, tuwe marafiki na maji. Kwa hiyo na ndio maana tulipokuja hapa tukaweka mpango, tukawaandaa vijana ambao vijana wale walionekana kwa kipindi kile ni vijana hafai kwenye jamii, lakini leo wananusuru maisha ya watu. Hawa vijana tunawapeleka wapi? Lazima mimi nasema, Mheshimiwa Baba Rais wa Jamhuri ya Muungano, kama unanisikia, shime shime, na tunakukaribisha uje Coco Beach, uje kututembelea, tukae na wewe, tuongee na wewe, tuna mengi ya kukwambia mheshimiwa. Asante.
Chala hapa Coco Beach, lakini tukapata taarifa kwamba Coco Beach tumefungiwa. Hapo hapo tukapata tena taarifa siku ya Jumapili, baba yetu wa taifa Kwamba umetufungulia, kwa hiyo tufanye biashara hapa hapa Coco Beach. Japokuwa kuna ujenzi utafanyika na sisi tukiwemo humu. Tunakushukuru sana baba yetu wa taifa, kwa sababu sisi wengine wajane, sisi wengine tuna watoto yatima, wengine hapa wanasomesha, japokuwa kusoma ni bure, lakini kuna ile hela kumshikisha mtoto mkononi na kumnunulia uniform na mikopo. Tumekopa wengi hapa, nakopa kopa mikopo, wengine hata kama sikopa mikopo, lakini kaenda kumkopa jirani yake aje kufanya biashara Coco Beach, akirudi Coco Beach amrudishie hela yake, hata ipata wapi kati Coco Beach imefungwa? Sasa kuna wengine wanamaliza shule darasa la 7 wanaenda form 1. Je, vile vifao tutanunulia na nini? Lakini mpaka tusikie kwamba umeturuhusu, tunakushukuru sana tena. Sisi wote wafanya biashara Coco Beach wote tunakushukuru baba yetu wa taifa, tunakujali sana.
Katika ndege leo nao wamepata amani kwa sababu ya rais huyu. Hata tembo ana amani na meno yake. Sasa kama huyu rais anawajali wanyonge, leo umati huu unauona, hawa ni watu wa riski zao zinatokana na hapa. Lakini unapomwambia mtu tunajenga, tunafunga Coco Beach yote, hakuna plani B, hii ni hatari. Kwa hiyo tunasema, mimi kwa niaba namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano, na nashukuru kwamba kazi anayoifanya sisi tunamuunga mkono, na ninasema 2020 baba asiwe na matatizo, kura zote zitakuwa kwake, kwa maana sisi tunachotaka maendeleo.
Hata watu wanaingia katika upinzani kwa sababu ya maendeleo. Sasa kama leo wanadhibiti mafisadi, pesa zinafanya kazi, mabarabara yanajengwa, standard gauge inajengwa, vitu vizuri anafanya katika taifa hili, tunataka nini sisi zaidi ya Magufuli? Kwa hiyo mimi nachosema, nimefurahi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.